Club miaka ya 90, akizungumza kile ambacho kinaendelea ndani ya anachodhani inawezekana kipo ndani ya Simba kwa sasa na ndio kinasababisha matokeo tunayoyaona kwa Simba. Mechi tatu ambazo tushazoea kwamba Simba akikosa sana katika mechi hizo tatu basi ataondoka na alama 6, basi akose sana angalau hata alama 4, akose sana basi hata 3 katika hizo mechi pop alama 9.
Alama 9, yes.
Lakini amekosa sana akaenda kupata moja karibia iwe hajapata zote. Sijui kama unanielewa.
Na Goza, unajua Simba akacheza mechi 13, ana mechi 6 ambazo tunasema kwa ujumla ameshindwa kuondoka na alama zote tatu. Sare 4, si ndio? Tena sare hizi za sufuri bin sufuri. Suluhu.
Sare 4.
Afu amefungwa 1-0 na Mbeya City, 1-0 na Kagera Sugar. Kwa hiyo ukiangalia ana mechi takriban 6 ambazo akacheza hajafunga goli kwenye michezo 13.
Hii inahusiana lolote na migogoro ya kiuongozi ndani ya klabu? Hebu tuliangalie, maana hapa inahusishwa sijui Pazi, wazee labda waitwe kama hivi.
Anachozungumza Pazi. Anakumbusha
Tumeona Simba sasa wameitana kesho tarehe 29 viongozi wa matawi wakutane na wajumbe wakutane na mwenyekiti wayazungumze.
viongozi wa matawi, yes. Na mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Inaonekana sasa hii inaweza ikawa sio ndani ya uwanja tena, yapo nje ya uwanja, lakini yanaleta athari ndani ya uwanja. Kuna connection gani hapa? Wachezaji kama wao wanapata mshahara wao, wanacheza, haya yanayotokea nje ya uwanja yanakonektika vipi kuleta matokeo mabovu kwenye uwanja?
Kwa utamaduni na kwa namna ambavyo soka letu limekuwa linaenda, kuna eneo ambalo limekuwa ni ngumu sana kuweza kuchora ule mstari ambao unaweza ukatenganisha eneo la management, si ndio, na namna ambavyo vitu vinaendelea kwenye pitch. Na ndio maana kuna muda huwa tunasema kwamba kuna sakata inaweza likawa linaendelea kwenye management, halafu ule utata unaoendelea kule huwaga unakuja kuwa connected mpaka kwenye eneo la wachezaji au kwenye benchi la ufundi. Lakini sometimes watu tunazungumza labda kwa baadhi ya mataifa, kuna kipindi unaweza ukasikia kwamba bwana uongozi una fukuto huko juu, lakini timu kwenye pitch unakuta inafanya vizuri na inakipiga vizuri tu.
Vizuri, nakipiga.
Lakini sisi kwetu imekuwa ni tofauti. Inawezekana kutokana na mazingira na utamaduni, kwa sababu kukosekana kwa utulivu kunakozungumzwa kwa Simba, unawasikia mpaka baadhi ya watu ambao wapo kwenye benchi la ufundi nao pia wanazungumza kwamba bwana kuna vitu havipo sawa, na mpaka kuna connection, kuna engo, wanataja wachezaji fulani fulani wanafanya hivi na hivi makusudi, hivi na hivi na hivi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna muda
Watu wanadiriki kusema hivyo.
na tunazungumza Simba ambao wao klabu inaendeshwa kwenye mfumo ambao huu mfumo hauhusishi watu wa nje, ni waajiriwa na watu ambao tunasema kwamba walichaguliwa. Yaani ile sijui Seneta Kampista, sijui Seneta Majani, sijui ana mkono wake, sijui atusaidie timu isafiri. Saizi hayo mambo hakuna, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuamini hichi kinachozungumzwa kwamba ndani kuna mgogoro ambao unasababisha mpaka timu inashindwa kufanya vizuri uwanjani, kwa sababu kuna viashiria vya moja kwa moja kwamba kinachotokea uwanjani ni kiufundi, kimbinu, ndilo eneo ambalo linawafanya Simba wanashindwa kupata matokeo, na ndio maana mtu kumwambia bwana kuna mgogoro anakuwa kama haamini.
Matokeo.
Lakini Simba hawana miaka 10
Yaani mtu anasema mgogoro unahusiana nini na wachezaji?
unahusiana vipi na wachezaji? Kwa hiyo unavyosikia maoni ya mtu kama Idi Pazi Father, na anatoa mfano kipindi kile wakati namna ambavyo walitokea, na nakwambia wao walikuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Hiyo timu naambiwa ilikuwa hatari, si ndio? Hawa Simba tunawazungumza ni Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa wa kombe la FA, robo finali msimu uliopita. Lakini angalia situation ambayo wanayo hivi sasa. Hii change quota ya ghafla, yani timu imepata mporomoko